Edu, unadhani ni rahisi sana eh? Kwa umekaa na mashauri yako ya kichwa ukaona uje uniue mimi. Mimi kuniua ujipange baba, sio rahisi kama unavyodhani. Alafu sikia, unapoelekea nitakupoteza.
Nisikilize mimi. Yaani katika watu ambao siwezi kuwaacha salama ni wewe hapo. Umeona? Kwa sababu wewe huwezi ukanitabisha mimi sasa hivi nianze kutangatanga kwa sababu ya tamaa zako tu za kibinafsi. Umeona? Yaani unamloga mpaka mjomba wangu mimi sasa hivi ananiona kama mimi eti mimi mwizi, nakuja hapa niambia mimi mwizi. Mimi nakwambiaje? Yaani mimi sikubali. Mimi lazima nifanye jambo lolote kwa sababu yako. Mimi sikubali, mimi nakwambia.
Sio mwizi tu. Unapoelekea atakupiga hata panga. Alafu sikia wewe. Hapo unapopaona sio kwa mjomba wako. Hapa ni kwangu mimi. Na mmiliki wa kila kitu hichi ni Emi. Sijui unanielewa? Na ukitaka kuishi hapa unatakiwa uwe chawa wangu. Na ukikataa naweza kukufukuza wewe na wewe mjomba wako wote mkaondoka. Sijui unanielewa? Umenipata?
Ah, au sio? Umeanza kujimilikisha eh? Umeanza kujimilikisha. Hii nyumba ni ya mjomba wangu, na itabaki kuwa mjomba wangu, na mimi sitangitangi na siendi kokote. Nakwambiaje? Wewe unanichukulia poa eh? Kwa sababu mimi nimeamua tu kukaa hivi. Mimi na connection ya waganga hivi. Najua na waganga kibao. Umeona? Mimi wewe umenikuta tu sasa hivi tu nimeokoka okoka, lakini mimi naweza nikaamua tu kuingia kwenye mazingira yangu mimi hapa. Wewe unisumbue na jambo lolote. Sema tu ndo hivi, nimeamua tu kukuchukulia tu kama hivyo tu na kuchukulia poa poa tu. Unasema nini?
Ah, wewe kweli fungu lako kosa. Yaani wewe kichwa kichwani hauna. Yaani wewe ni bogus. Na huyo mzazi alokuzaa namuonea huruma kia Mungu. Yaani umri huo unapambania cha mjomba wako. Nilishakwambia hapa ni kwangu. Ukubali mawili, uwe chawa au katangetange mtaani. Machaguzi unayo mwenyewe. Sikuforce maana sio mtoto mdogo wewe.
Eti anajikuta. Yaani unaingia huyu uchawi wako. Mimi nakwambia tu kitu kimoja. Yaani mimi siwezi kuwa chawa wako na mimi sinaga uchawa na wachawi. Kitu ambacho kijue hapa, tapambana usiku na mchana. Na kama wewe unajifanya mchawi, na mimi sasa napita huko huko. Mimi mwenyewe nakuwa mchawi. Tuone kama tutashindana sasa kama utaniweza. Unakuja kutulogaloga tu hapa. Lione. Nalia vitu vya watu tu kutafuta, na nitakuua. Tena bahati yako, yaani bila kushtuka hapa. Na viuchawi vyako ungekufa hivyo hivyo.
Nimekutafuta sana ndugu yangu. Sasa uliwezaje kuchukua mwili nje na kuingiza ndani kisha ukafunga mlango, wakati unajua kabisa ule mwili ni wa binadamu? Ukikaa sana ndani utatoa harufu.
Ndugu yangu, mimi nimefanya wema tu. Siwezi nikauacha mwili kama pale na zagazagaa. Inakuwa sio jambo jema. Nimeamua kuustiri tu ule mwili ndani, kisha mimi nikaendelea na mambo yangu.
Ni kweli umefanya wema, sikatai, lakini ulipaswa kutoa taarifa hata kwa majirani au kwa uongozi wenyewe. Lakini umekaa kimya tu ndugu yangu, watu washaanza kulalamika kwamba mwili unatoa harufu. Lakini yote kwa yote, mwanangu, yule jamaa hajafa.
Inawezekana vipi hiyo?
Mimi nimefanya uchunguzi wangu, nimefuatilia, nimegundua yule jamaa hajafa. Sema mazingira yetu hapa kijijini watu wamejaribu kumtoa kafara. Na kudhihirisha hilo, mimi kuna dawa nimeipata. Kuna mtu amenipatia. Ameniambia kama utaenda kumwaga kwenye kona zote za mlango, yule mtu hajafa, atainuka.
Ni kweli kabisa unachokisema?
Mimi mwenyewe sikuamini, lakini nimeaminishwa. Wewe jaribu kwenda kufanya hivyo. Mimi nadhani inawezekana kwa sababu aliyeniaminisha ashasaidia watu wengi sana hapa kijijini.
Sawa, nipatie hiyo dawa.
Jitahidi utakapofanya swala lako asikuone mtu yoyote yule. Sijui umeelewa?
Basi sawa, uwe na siku njema ndugu yangu.
Poa. Asante Mungu. Huyu jamaa anapotea kama hela yani. Tangia asubuhi namtafuta, eti sasa hivi ndo namuona.
Hachoki kusaidia, hana kiburi wala dharau.
Upendo wake ni bahari ya
Nilijua tu utakuja. Karibu.
Emi, ukitaka kuona upande wangu wa pili, wewe umemfanyia jambo baya mdogo wangu. Na kilichonileta hapa si kingine, namhitaji mdogo wangu niondoke naye.
Oh, unamtaka mdogo wako? Na mimi rudishie loni wangu. Ukimrudisha loni wangu, nakupa mdogo wako.
Unadhani ukimshika mdogo wangu nitaweza kukuletea loni hapa? Hicho kitu hakiwezekani.
Sikia wewe, ukimtaka mdogo wako nirudishie loni wangu. Tena ukimleta, naomba umwache hawe huru, umtoe vifungo vyako vyote. Na nikishakupatia mdogo wako, naomba muondoke hapa kijijini. Sijui umenielewa? Machaguo unayo wewe, kunyoa au kusuka.
Sasa ni kukuchekea, utanizoea. Wewe, mdogo wangu yuko wapi na umemfanya nini?
Vipi? Umemkosa? Kwa hiyo wewe ulijua mimi sina akili, nimweke humo ndani ili umchukue kwa urahisi? Sikia wewe, nishakupa machaguo mawili, kunyoa au kusuka. Niletee loni hapa nikupe mdogo wako. Endelea kuchonga huo mdomo, unapoelekea utamkuta mdogo wako maiti. Sina muda wa kupoteza na kubembeleza sana, umenielewa? Vipi, unataka kuniua eh? Njoo niue.
Yaani mimi naongea alafu wewe unacheka. Inaonyesha ni jinsi gani ulivyokuwa na dharau. Sasa wewe unijui. Ngoja nikuoneshe upande wangu wa pili. Naona umenizoea sana. Hivi huyu anajikuta nani? Anajikuta mjanja eh? Sasa dawa yake ipo jikoni inachemka. Atanijua mimi ni nani.
Katika misitu ya zamani, penye sauti za upepo na miti, kuna hadithi ya msichana mmoja, binti aliyezaliwa.
Loni, nilikuwa na kuona mtu wa maana sana katika kijiji hiki, lakini kwa jambo ambalo nilifanya unakwenda kinyume na mimi. Sasa basi, nachokuomba wewe, acha kufuatilia maisha yangu. Mpango ambao nimesuka mimi usije kuingilia hata siku moja.
Aha. Kwa hiyo ulizani itakuwa siri, si ndio? Hakuna mtu yoyote yule atakayejua. Sasa kwa taarifa yako, ukweli wote uko wazi. Na mimi hili siwezi kulifumbia macho. Ni lazima nihakikishe namaliza huo upumbavu uliouanzisha.
Wewe bado mtoto mdogo sana wewe, usije kuingia kwenye himaya yangu hii. Mimi ni mtu mkubwa sana katika kijiji hiki na mimi ndo mwenyekiti. Loni, nitakufanya kitu kibaya sana.
Namwambia kwamba huyo binti wa asili huyo mtatoa wote nyie.
Yaani unavyozungumza kwamba wewe ni mwenyekiti wa kijiji hiki kama vile unafanya mema sana kwenye kijiji hiki. Hivi mwenyekiti, watu wamekuchagua wewe kwa sababu ya kupata maendeleo, lakini unaacha kuleta maendeleo, unaendekeza masuala ya kishirikina. Wewe ndio utakiwa uwe kipaumbele kuzuia mambo ya kipumbavu yanayoendelea hapa kijijini, lakini kumbe na wewe ndo wale wale tena, wewe inaonekana ndo kiongozi. Nisikilize, hili lazima nihakikishe nalimaliza. Huwezi kumpoteza kijana wa watu ikiwa hajakukosea chochote. Unaweza ukaniambia amekufanyia nini mpaka unataka kumuua yule? Sasa sikiliza mwenyekiti, hii haijaisha mpaka iishe. Wewe si umeanzisha, basi mimi naimaliza.
Haki ya Mungu itaisha kwako sasa. Huyu mtoto huyu ameingia mikono mibaya, anataka kutangaza uadui na mimi, nitamuonyesha kazi.
Mwenyekiti, mwenyekiti, nimeona.
Ondoa kichaa chako wewe. Unafikiri nimekusahau wewe? Wewe si ndio kichaa wewe?
Mwenyekiti, nisikilize kwanza. Mimi haki ya Mungu, haki ya Mungu nimeona.
Ah, tena usiongee, tena usiongee wewe. Mimi nakukumbuka vizuri sana wewe. Wewe si unataka kunibaka wewe? Una akili timamu kweli wewe? Tena ondoka wewe. Binti, unataka kunivunja kiuno changu? Wewe?
Tafadhali mwenyekiti, mbona unataka kunisikiliza? Haki ya Mungu, haki ya Mungu ni haki ya Mungu nimeona.
Mimi sisikilizi machizi wewe. Machizi wewe sisikilizi.
Mwenyekiti, mwenyekiti nisikilize.
Nimefanikiwa kumpata huyo mtu, lakini nimehangaika sana. Ndio maana unaona nimechelewa sana kurudi nyumbani. Yaani nimezurura karibia kijiji kizima hiki. Mbona upo sawa? Kuna nini?
Loni, kiukweli kuna shida. Mdogo wangu unajua kaja kwenye kijiji hichi.
Yuko wapi sasa?
Kwa bahati mbaya kafikia kwenye mikono ya Emi. Hivyo nimejaribu kwenda kwa Emi, lakini inavyoonekana Emi tayari kashamfanyia mambo ya kishirikina.
Kwani yeye anataka nini?
Anachodai yeye, kasema kwamba ili amwachie mdogo wangu ni lazima wewe uende kwake.
Nisikilize. Mimi siko tayari kuona wewe unampoteza mdogo wako kwa sababu yangu. Acha niende. Sana nitaka mimi.
Hapana Loni. Wewe unaendaje kirahisi namna hiyo? Unajua ukienda kule atakufanyia nini? Eh? Tulia kwanza tufikirie tujue ni namna gani tunaweza kumsaidia mdogo wangu.
Sasa wewe uko tayari kumuona mdogo wako anapotea kwa sababu yangu? Nisikilize. Nyinyi ni wageni. Mimi na Emi tunafahamiana muda mrefu sana. Na mimi simuogopi kama wewe unavyomchukulia. Acha tu niende nikamwambia kurudishie mdogo wako.
Loni, basi naomba unielewe. Hebu tulia kwanza. Tunatakiwa tuangalie ni jinsi gani tunaweza kufanya. Wewe ghafla ghafla tu unaenda pale unakurupuka. Unajua naenda kukufanyia nini? Yule ni mchawi.
Kuwa na binti, moyo wake wa moto, alimpenda Loni kuliko pumzi ya roho.
We vipi? Mbona viatu mkononi? Au ugonjwa wako umerudi?
Hapana kaka, mimi ni mzima, ila nilichokutana nacho leo imenifanya niamini maneno yako. Uwezi amini kaka, nimekutana na Mbute macho kwa macho.
Unasemaje?
Haki ya Mungu nakwambia, nimekutana naye kule, ile njia ya kule kwa yule mzee nani, nimekutana naye macho kwa macho hivi. Kaka, nakuahidi sasa hivi sitoki, yani siendi popote, wala sitoshiriki kwa jambo la mtu yoyote. Nitabaki tu kwa nyumbani hapa hapa.
Mimi nilisema hapa kijijini pameharibika, na ndio maana ya kukataza usishiriki mambo ya watu. Hivi umeshawahi kusikia wapi mtu aliyekufa afa akaonekana? Lakini kijijini kwetu imetokea. Ndio amini kwamba kijiji chetu kimeharibika. Wewe umejionea? Lakini mimi kipindi nakwambia uliona kwamba labda mimi dada yangu sikupendi.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nitakusikiza kwa kila jambo unaloniambia. Mimi kwa sasa nitakuwa mtu wa nyumbani. Hichi kijiji kimenichosha mimi jamani. Tandika mkeka tukae. Nimechoka hapa hatari.